Mama jirani yangu akasema namuua huyo mtoto, lazima nimuulie yule mtoto. Sasa akanarusha, yani saa ingine tumelala naonyeshwa ya, alikuwa na mabinti watatu wa miaka 20, 18, 17. Naonyeshwa wale mabinti wamekuja, mwingine amemlalia miguu mume wangu, mwingine amemlalia kiuno, mwingine nakemea, napiga kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, nawapiga. Alafu unawaona kabisa kama kitu kina kutoka kwenye bati kinaanguka ti. Yani yule mama ananijaribu. Kilichotokea, ule mtoto wangu wa mwisho akaugua. Alipougua mwanangu akapoa miguu kabisa, miguu ikapoa na mikono. Akaja jirani yangu akaniambia mtoto huyu afiki asubuhi anakufa. Alikuja jioni saa 12. Akasema mtoto wako huyu lazima afe, anakufa kwa sababu umauti umeshamuingia. Nikamwambia Yesu Kristo, mtoto huyu wewe ndio umenipa huyu mtoto na kutolea fungu la 10. Alafu Mungu unataka kumchukua, shetani ndio amuue. Kama ni mapenzi ya shetani mtoto wangu hafi, ataishi. Kama ni mapenzi yako Mungu, mchukue. Basi nikasema nikimbeba mgongoni nimpeleka kwa mchungaji Temeke mbali, kwenda kusukumana kwenye magari na mtoto anaumwa siwezi. Nikatize njia ya mkato Temeke mbali. Lakini mimi mbona nimeokoka? Mbona Yesu ni naye? Nikaweka mkono kichwani, nikaanza kuomba. Mtoto amefumba macho, nikaanza kukemea roho ya mauti, roho ya mauti toka, roho ya mauti shindwa, wachawi shindwa, kuzimu mshindwe, hamwezi kumla mtoto wangu, mtatafuna nyama za watoto wenu, mmechimba shimo na mtazika wajukuu wenu. Yule mama alikuwa mtu mzima kwangu. Utazika wajukuu zako, ninakujua, sikumtaja jina. Nikasema napiga katika ulimwengu wa roho, roho ya mauti naibeba, nairudisha ndani ya nyumba yako, kesho nisikie msiba kwako. Nilikuwa na hasira za kiroho. Mtoto wangu akapiga chafya. Alipopiga chafya nikamuinua. Nilipomuinua kakafumbua macho. Nikaanza kumshukuru Mungu namshukuru Mungu kwa kuomba, kwa nyimbo, kwa kuabudu. Nikamshukuru Mungu. Ikapita hiyo, mtoto akaa mzima. Nikaenda kushuhudia kanisani huko nalia machozi. Mtoto wangu akapona. Yule mama akasema, ha, namuua huyu binti yeye mwenyewe mimi sasa. Likaruhusiwa bwana, nikapigwa. Niliumwa, nikawa kama bibi, nikawa kama bibi kizee, nimekonda, nimekonda, nimekuwa kama bibi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 91. Sasa kanisani nilikuwa naimba kwaya Temeke. Wanakwaya akawa wanapokezana, wanakuja nyumbani kwangu wanaomba asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni wanaomba. Mimi kuona mwanga au jua au mwanga nilikuwa staki, nataka nione giza tu, macho yalikuwa hawezi kustahimili kuona mwanga. Wakawa naomba, wanakuja wanalia, wanaomba. Nikamwambia Yesu, we sijakutumikia bado, nataka kunichukua. Kama ni mapepo yametumwa kuja kunichukua, siendi mimi, sitakufa bali nitaishi. Neno linasema sitakufa bali nitaishi. Basi wakaa naomba, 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 naomba. Nikaendelea kumkiri Yesu. Yule mama akashindwa. Sasa nikapewa nguvu za ajabu ambazo ni usiku wakati huo nakumbuka ilikuwa waziri wa mambo ya ndani alikuwa Mrema. Sungusungu alikuwaga wanapita wanalinda nini. Yule mama ukisikia tu bati pa